Champion, kwanza pole na matokeo.
Naam. Kawaida kwa katika mchezo wetu.
Pambano limeanza, ulionekana umelianza vizuri, lakini kuna wakati kama ulipotea hivyo. Nadhani shida ilikuwa nini?
Shida ya kwanza Ndaro sio bondia wa kwenda kunishinda mimi. Ila kwa vurugu zake kanishinda.
Kwa vurugu?
Kwa vurugu.
Kwa nini unasema
Kaweza unajua mimi kila mtu nadhani anajua mimi mchezaji wangu. Mimi ngumi zangu ninazocheza au mchezo wangu ninaocheza sipendi vurugu. Nataka tukae tupigane, watu waangalie mchezo. Sasa unavikuja unavicheza ile vurugu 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 vurugu, kwa hiyo ananitoa katika modi wangu wa mchezo. Mchezo sio vurugu na mchezo sio hasira. Ndio maana hata mimi sikutumia hasira. Bali yeye alikuwa anatumia hasira. Kwa hiyo kaniharibia hata mipango yangu ambayo nataka nifanyeje, niipange ambayo niweze kupigana na nionyeshe mchezo mzuri. Kwa hiyo nilishindwa kucheza ambayo kama navichezaga. Nadhani watu wananifahamu uchezaji wangu. Kwa hiyo Ndaro sio mtu ambaye kuweza kunipiga mimi. Kwa vurugu kweli kaweza kunipiga. Nimekubali matokeo, kwa vurugu kashinda. Lakini sio kwa ngumi.
Unadhani kwa vurugu zake alizozifanya kama unavyodai ndio zilisababisha wewe usiweze kucheza mchezo mzuri?
Vurugu zake kwa sababu mimi nataka nipigane ambaye nionyeshe mchezo mzuri, yeye anakuja yeye ngumi na yani kila kitu. Nadhani wenyewe mmeona mchezo wake anapokuja kucheza. Shaona ninashindwa hata kufanya maamuzi ambayo nataka nilianza kuyapanga na naweza kuyafikiria kichwani mwangu au mawazo yangu. Anakuwa ananiharibia kwa ajili ya vurugu.
Kipindi huko na mwalimu, unapokwenda kwenye kona yako, mwalimu hakuwa anakuelekeza chochote ili uweze kukabiliana na mtu ambaye ana vurugu namna hii?
Na kweli ameweza kuniambia na mwalimu wangu amenifundisha vizuri sana. Sio labda siwezi kumpa makosa.
Shida unadhani ilikuwa nini sasa?
Ni shida yani ni bondia, ni mpinzani wangu. Sababu anapenda kunielekeza mwalimu wangu kweli na mimi nilikuwa navitengeneza vile vile, lakini nataka kuamua uamuzi, basi unaona amefikia mpaka anarusha vichwa, unaona amepasua kwenye sikio. Refa nimeweza kumwambia, akabidi mimi mwenyewe akabidi kapeta. Mimi nikaamua sasa nikitaka nisimame hata hapo atakuja kunidhuru zaidi zaidi hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa nikabidi sasa natumia akili yangu ya ziada ila kupishana na nini? Na ili bomu ambalo linakuja. Maana akili ni nyuklia. Anakuja yeye ngumi, yani vurugu sasa. Sasa mimi sijazoea kucheza mchezo. Mimi nataka nionyeshe mchezo mzuri, nadhani watu wananifahamu.
Kwa hiyo Ndaro alivyokuwa anakuja alikuwa anakuja kama nyuklia.
Anakuja kama nyuklia. Umeona bwana? Sijui tuseme nyuklia ile sijui la wapi hata sielewi. Maana hata hiyo Urusi yenyewe naona ilipitiliza. Sababu anakuja yeye mashuti, wewe mwenyewe mnaona. Mwisho wa picha sasa na
Na maana kulikuwa kuna mashuti pale.
unaona mwenyewe unaanza mko mnaona maana mpaka miguu anarusha sasa. Sasa nashindwa kufanya. Na mimi siwezi kutumiaga mchezo mimi sababu mimi mzoefu. Nadhani watu wananifahamu. Sikuweza kutumia hasira. Ningeweza kutumia hasira na mimi napiga kickbox. Kwa hiyo ningeweza kutumia hasira yangu, ningeweza kuchezea vifute, sasa inakuwa sio heshima.
Sasa uone kulikuwa kuna sababu ya kumwambia mwamuzi kama huyu anakuja hivi?
Niliweza kumwambia, nikamwambia mwambie, anakuja mwamuzi ananiambia, naambia bana huyu anakuja na kivurugu, mwambie. Kwa hiyo anakuja namuonya kimtindo, lakini anasema, lakini siwezi kujua labda kuna mipango ilifanyika hadi mimi nifanyishwe. Sababu washanijua. Mkalekwa ukiwa umetulia atakupiga kama mfuko. Na mimi kwa ningempiga kama mfuko. Lakini nasema hivi, kwa hii mechi nataka nilinyu tena. Mimi nahitaji tena sababu nilimechi tena na Ndaro.
Rematch.
Ndaro mimi anaweza kunisumbua. Ila sasa apunguze hizo vurugu zake, sababu hii sio vita kusema labda tutumie madongo umo umo, tutumie nini. Mimi nakuwa na discipline sana sana, ndio maana nikajiita respect Mkalekwa, kwa sababu mchezo wangu napenda kurelax na watu nione wanaonesha, nioneshe nini mchezo kutokana na yeye huku nyumbani. Kwa hiyo vyovyote anaamua kuvifanya, basi watu wanashangilia, lakini sio mchezo ambao kucheza. Mimi nimechukua ubingwa, kila mtu akaniona na vicheza uchezaji wangu.
Rematch unatamani ipigwe wapi?
Hata Dar es Salaam ndio vizuri.
Kwa nini Dar es Salaam?
Kutokana huku mimi siwezi kufanya jambo lolote. Ndio maana sikutaka hata kusema bana mimi mchezo nikatishe kwa tamaa. Umeona bwana?
Bana kocha, kwanza kabla tujamalizana, zungumza na mashabiki wako.
Mashabiki wangu kwanza nadhani wenyewe mmeona. Najua mtanipa makosa, lakini sio makosa yangu. Najua nyinyi mnaokaa nje ndio mnaona mchezo. Ushaona bwana? Lakini mimi ndio naosikia uchungu wa ngumi na uvurugu. Nyinyi mnasikia uchungu ambao tumepigwa Dar es Salaam. Lakini sio kama tumepigwa kwa vurugu, tumepigwa. Lakini kwa mikono mimi Ndaro haniwezi. Kwa vurugu kashinda yeye. Sababu mimi napenda sana kurelax. Kwanza sipendi ngumi za kushikana. Ndio maana nilikuwa najitetea ili mradi hata nimkamate ile vurugu, anakuja sababu anakuja yeye, anakuja mkono wake, anakuja kichwa chake na nywele zake. Nashindwa nitazuia kiko wapi?
Kwa hiyo nikitaka kukwepa huku nakutana sasa, I say nashindwa kujielezea. Nacheka kama mazuri, lakini washabiki wangu naombeni samahani sana. Mimi sio kama bondia wengine eti kusema sababu ngumi mimi basi, mimi bado naendelea. Naomba Mwenyezi Mungu aniepushe matatizo tu ili tupigane tena, na yoyote atakuja mbele yangu mimi niko tayari, sababu mimi ni boxer na mchezo naupenda, ila tukae. Nataka bondia ambaye mwenye discipline, namtaka bondia ambaye professional alotulia. Ndaro bado novice kwangu sana, sababu Ndaro hajakutana na vyama. Mimi nimekutana na vyama aina mbalimbali, yani nimekutana Thailand, Swaziland, yani sasa nchi kibao yani. Sababu nimeona nimecheza na nimechukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu nimekutana na professional ambao wanajielewa, na tumepigana ngumi, kila mtu kaangalia, naona uchezaji wangu, umeona. Na kiwepo kocha wangu nadhani kanitrain vizuri sana. Hajanitrain mimi kocha wangu.
Ngoja tuzungumze na kocha kwanza. Kocha, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh ndugu yangu.
Poleni kwa kupoteza mchezo. Hebu toa kofia hii kwanza Watanzania wakuone. Poleni na kupoteza mchezo.
Ya. Tunashukuru kwa sababu ndio mchezo wa ngumi ulivyo. Unaona bwana, kuna kushinda, kuna draw na kuna kupigwa. Unaona bwana, sisi tunakubaliana na vitu vyo kwa vile wote tumeviona, au si bwana, nyinyi zote tumeona kinachotokea. Okay, sisi tunakubali.
Bondia wako anasema Shaban Ndaro alikuwa anakuja ovyo ovyo, yani alikuwa anavurugu, anafanya kila kitu. Wewe unakubaliana na hilo?
Ya, kwa sababu kuna kama ukiangalia tu mwenyewe kwenye raundi ya tatu au ya nne, Shabani alikuwa anakuja ngumi, si unajua anapopiga. Unaona bwana, anakuja, si unajua anamkumbatia, anapiga ngumi, anamtumia nguvu. Kuna siku kama raundi tatu alimtupa paka pale. Wenyewe waliondoka wote. Yeye Ndaro na kana nini na Mkalekwa. Unaona walikuwa chini hivi. Refa akakata point, kuna huyu na yule akamwambia afute, wakarudi tena kwenye fighter boxing. Lakini bondia mzuri kama kitoniwa vizuri Shabani. Lakini mimi kwa bondia wangu mimi ninavyomuandaa, yani nilivyomuandaa, siku nakuja kutegemea kumpiga KO Shabani Ndaro.
Bana mwalimu, unadhani wewe ndio ungekuwa mwalimu wa Ndaro?
Yeah.
Wewe ndio ungekuwa mwalimu wa Ndaro.
Yeah.
Ili pambano lilikuwa linaisha raundi ya ngapi?
Kama mimi ningekuwa baba mwalimu wa Ndaro, unaona bwana, wa Mkalekwa, unaona bwana, yani kama angenipata mimi kwa ni kucheza yani, basi na kwani hata kwenye raundi ya tatu ya nne angeshinda.
Alafu wewe hauko upande wa Mkalekwa.
Kama ningemtrain mimi mwenyewe, kama mimi kama mwalimu na lakini ndio maana nikamtrain bondia wangu, sababu nakuja hapo kuja kufanyaje? Kupiga KO. Mimi sikumwambia kuja kudraw kama vile au kuja kupigwa kwa pointi. Lakini unaona ngumi nyingi, sababu ngumi nyingi sana napigwa jabu, mtu kaingia, kapiga light kakamata. Unaona bwana, anamkandamiza. Na huyo kandamiza sasa na huko anatumia nguvu. Kwa hiyo muda mwingi sana mtu ngumi huyu fighter ile iliyochezwa imetumika nguvu, sio ngumi.
Bwana mwalimu, wewe ulikuwa kwenye kona yake.
Yeah.
Haukuona kulikuwa kuna sababu ya kumwambia bana fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi?
Yani katika wakati nakuja na Msekandi, nilikuwa namwambia angalia Ndaro anakuja jinsi gani, piga jabu, tembea. Unaona ushindana na nguvu. Na kweli kwa kipindi alikuwa anafanya vile. Lakini Ndaro akija kuja vile vile, maana kuna mharibia mipango yake. Akikaa Mkalekwa apange ngumi, acheze, I don't know. Anakuja Ndaro, anavuruga kila kitu. Yeye mwenyewe Ndaro kaamini kuwa alimzuia kwenye ambakati. Akamwambia bundi yako ana ambakati kali. Na mimi niko natumia yani kumfanya vile asipige ile ambakati. Unaona bwana? Ndio watu waliotokea, sisi tunakubali kwa matokeo yote yaliyotokea.
Bana, zungumza na mashabiki wenu.
Sisi kwa mashabiki sisi wetu wa Dar es Salaam, wa hapa wa Arusha, unaona bwana? Hii ni fighter na huyu ni mchezo. Sio kama kupigana kupigwa au labda kupoteza labda ndio tumepoteza kila kitu. No. Tunajiandaa tena. Mimi namhitaji Ndaro.
Bado hujamalizana naye.
Mimi namalizana nao. Kuna kitu yani nishakiona kwa Ndaro. Namuomba Ndaro. Kama kuna promoter yeyote yani, aiandae Kenya, aiandae Arusha, aiandae popote. Sisi tunakuja. Tuna imani hiyo. Ndaro atalala sakafu, atalala raundi ya tatu tena.
Ya, asante sana.
All right bwana.